Lingine kwako Fina. Umesema uko na mtoto.
Ah,
Unaishi na babake?
babake alifariki.
Analeta maneno gani haya?
Hapana.
Huyo I'm Mary, I'm Virgin Mary.
Honest, unaishi na babake?
So, hawezi uliza Mary alipata aje mimba.
Babake.
That's me. Yeah.
Zi, like on a real sense ni seriously. Unajua hii ni kitu yenye iko rampant sahi. A lot of kids are being born na baba zao hawayuko, family imekuwa wide apart. Ni mbaya.
Me I can't lie.
Eh,
Mi nilipewa ball na mse.
eh.
As in, nilikuwa nimetoka tu shule. Si unajua peer pressure, eh.
High school. Ni mbaya, kijana akakuangukia.
Hiyo peer pressure, hiyo adolescent stage. Nikapata ball.
Eh.
Sawa, ilikuwa accident.
So, yeah, it was not,
Wacha aseme. Mpe time, anasema.
hakuna kitu ka accident.
Kwani uliangukia
Hakunanga accident.
Hakuna accident.
deki?
Like, alinipea ball, then after nimemwambia niko na ball, akaniambia me I'm not ready, sijui nini
Mm. Mhm.
Calm down, calm down.
nini. Sini, I'm talking the
Wacha aseme.
See, I'm
reality.
Ah,
feeling her story. Ni nini?
come on.
So after ameniambia hivyo na akani block.
Hey.
After a month akanitumanishia abortion pill.
Aha.
Nikakataa kutumia cause even me yeah, labda hiyo
Abortion is a crime to you, si ndio?
Ah, lakini unwanted child.
Ah, hakuna unwanted.
Wale unplanned.
Wacha tuambie na kama
hakuna kitu unwanted.
Ah, like sasa hatukuwa tumepanga. For example.
Haya, wacha tumalizie story. Wacha
Sawa, sawa.
Unajua unasema hivyo na labda pia wewe mamako hakuwa amepanga.
example yako hiyo.
Yeah.
Kila firstborn ni mtoto wa accident.
Yeah.
Ni walai, na huyu ni firstborn.
Si unaona pia wewe labda madhako amepanga na ukakuja angetoa.
Eh, ah, hapana.
10-0.
Ah, lakini msini attack na hiyo.
Okay, yeah.
Kuna watu,
Sasa unajua watoto si ati ni sahani. Sasa lazima ukuwe umejipanga venye.
yeah, sahii wakuji na sahani zao wanasahau, but inaeleweka tu.
Okay, akakutumia abortion pills.
Then sikutumia, mi niliamua acha tu nile juu.
Huwezi jua.
Yeah, you never know.
Unaweza kuwa unalea Lupita Nyong'o.
Sasa mimi hufikiria ni walikuja like watatu. Wallahi.
Hapana, ama mother au ni watoto wa kazini wangu.
Aha.
Yeah, so mi wa social na watoi, so they love me as their mother.
Si unaona?
So, au tangu
Sasa if that man aliona venye unakuanga social na watu yeye akasema akupatie mmoja usimwekee blame.
unafaa uchunge dunia sasa. Saizi unaona venye unamchungia kake poa.
Okay.
Unadhani marriage ina work?
No. But siwezi taka huyu mtu akuje kwa pia kwa maisha yangu.
Kwa nini unamchukia?
Ay, usiseme you come back.
The thing I passed through with my kid, siwezi taka akuje tena in our life.
You see, he's the father to your kid also.
Yeah.
He's still the father, si ndio?
Yeah.
What if your kid grows up and one day decide to look for the father?
Okay. Unaona kitambo ndo ilikuwa mtoto anatafuta baba yake, but these days tunaambia watoto ukweli. Ilikuwa hivi na hivi na babako alikukataa. Hakuna day.
Unajua
Unajua as girl child tuna understand, but nyi maboy child mnaenda tunataka shamba, tunataka mali. No.
Unajua sisi wanaume tunakuanga visionary, a bit visionary. So we find ourselves ignoring these small important things that zina make sense to women. Tuna focus on the bigger thing to make sure tuna make your lives, we make your lives better.
Sikia huyu venye anajitetea.
Unaona?
Kushika hyena ni rahisi sana.
Hapana.
Si unaona? As a man usipo work hard, unaona, unaweza peana ball kama wewe una kitu, lakini usipo work hard, huyo mtoto ataishi aje? So lazima utulie, uende uchukue network, ucraft vision, alafu utengeneze do, uchukue mtoi, ile mtoi na mama yake.
Aje.
Unaona aje?
Ukatae mtoto nikiwa na mimba yake.
Yeye alikwambia hataki.
Nimelea na yeye, nimehangaika na ball, like nimehangaika pia, of which nilizaa my kid premature.
Ah, sorry.
Nilimzaa na 6 months.
6.
Yeah.
Alikuwa amemea masikio.
Huyo ni hero.
Alikuwa mdogo, alikuwa 900 grams, hata hajajaza 1 kg.
Unajua hapa si relate lakini.
Tuseme anaweza kula nyama mingi kushinda venye alizaliwa.
Nikateseka na huyo mtoi kwa incubator, si unajua anakaa kwa incubator, medicine inahitajika.
Yeah.
Then msee alikublock ukiwa na ball.
Wow.
Nikatumia phone ya doc kumwambia hello, iko hivi na hivi na mtoi ako in this condition.
Na sasa hivi venye anaona mambo inaenda.
Kumwambia hivyo akaniambia huyo mtoi aishi akufe, I don't care. Mi nilimake decision yangu.
Ala.
So si unaona as a mother, wewe ndo unajua uchungu kenye umepata na huyo mtoi.
Wanasemanga baba ya mtoto tu ni baba ya mtoto. No matter what you do.
Hakuna huyo ni
Ashawahi try kukam kwa life yako tena after
Unaona
let me tell you one
that?
cheki, nimekwambia huyu ni hyena, huyu huwezi mconvince.
thing. Kuna, acha nikupe sasa difference.
Yeah.
Kuna sperm donor, kuna baby daddy na kuna baba ya mtoto.
Uh-huh. At pay, sasa who is a sperm donor, who is a baby daddy, na who's Kuna father who stepped up na pia kuna now father.
Okay. Sperm donor ni msee anakupea ball na ana disappear.
Anaingia kichaka.
Kuna mali wanahitajika.
Utawahi onekana na yeye. Alafu baby daddy ni ule anashughulikia mtoto.
Mwenye ako present.
At least, yeah, at least anaonekana kwa maisha ya mtoto yake. Alafu baba mtoto ni ule anaishi na mtoto yake na bibi as a family. So kuna different.
Okay. Sasa wewe umetafutia mtoto wako baba mtoto.
Sasa mimi hapana. My kid anajua mi ndo mama, mi ndo baba.
Hajui baba yake.
Anajua mi ndo mama, mi ndo baba, mi ndo mami, mi ndo daddy.
Ako na baba, usikie ndio baba.
Lakini hiyo ni tough.
Mi ndio baba, mi ndio mama.
Hiyo ni tough.
No, sahi imagine life iko better.
Unajua like
Unajua sahi anaona mto hiyo online like amini.
unajua pengine inaweza kuwa now it might be looking good, but eventually inaweza kuwa na some psychological effect ama trauma kwa mtoi. Maybe growing up, going in school, seeing kids with their fathers and
Ah,
Chances
mothers and
nitamtafutia baba.
ndio tu close up hii maneno ya kutafutiana baba na niko hapa by the way.
tulia kwa wewe huwezi elewa.
Sitaki kuplay my cards.
Hata mimi kuna kitu nilikuwa nataka kumuuliza.
Sitaki kutoa my cards sahi.
Nini?
Usitafute mbali sana. Lakini kitu yenye nilikuwa nataka kuuliza,
Unamaanisha nini kusema asitafute mbali sana?
chances hapa tu within, chances za like comeback ziko juu mi believe mtu change. Za zingine maybe utanipata sahii niko na knowledge kidogo kwa sababu ya vitu yenyewe maybe sijapitia. Maybe nilikuwa sperm donor at that point.
Sahihi.
Lakini venye nimegrow sahii maybe nilikuwa sperm donor 18 years. So umesema ile maneno ya kujaribu jaribu nini.
Na kanaishi
Pia hata sisi unajua tunakonga tunajaribu. Hatukwangi ati
ati tunajua.
Unajua there's a difference between underage person na mature person.
tunajua.
So my sperm donor was a mature person.
He was a
Ako na job,
Sperm donor, really?
Alikuwa na job at that time.
ako na job tu poa, like
Now or then.
both. Now and then still tu ako na job poa.
Lakini I think kukuwa na job haifai kuwa issue kwa sababu kama ni baba mtoto hata kama asipokuwa na job.
Kama mtu anafanya kazi ya bodaboda, like you know that woman anasema my bodaboda bubu, msee wake anafanya boda, ana struggle.
Siku hizi mnawaita aje? Hebu rudia pulo.
Huyo msee huwa anaingia na Pampers kwa nyumba, anaingia na at least nyanya ya 20 bob ya nini. That person ana struggle kushughulikia mtoto yake. Alafu kuna huu mtu anazunguka na Audi tao, anaenda club, ana spend more than 70K, yet mtoto yake hajai kula hadi bob.
Unajua the saddest part ni huyu jamaa anazunguka na Audi. Saizi hata akikucall ama akutext, unaweza acha huyu jamaa anakuja na Pampers kila siku jioni uende kwa huyo jamaa wa Audi.
I can't do that. Siwezi.
Juu ule sasa ndio the alpha male.
Sikukwambia Mark, mi sahi
Ah ah.
Huh?
Mi
by the way for real niliambiwa ukitaka kutafuta like mtu wa kuoa, unajua mi niko na pia pressure ya kuoa sana.
usijaribu.
Like ai, sasa mzazi namuelezea aje?
How old are you? Okay, how old are you?
Ako 20, 19, 19?
23 tuseme. 23 wewe acha mchezo bana.
Oh,
23. Na unataka kuoa?
23. So, si usikize sasa.
Hey, my brother.
Like mtu I was talking with my
Hata kitovu hujakauka kijana unataka kuoa.
You're still young children.
waliniambia kuzaa mapema ndio mapema.
Mea hata bana canines, premolars.
Kwa mwanaume hakuna kuzaa mapema. Kwa ladies iko sawa juu us tunazeeka haraka.
Juu nakwambia wewe ni added advantage.
Aha, by the way, una believe in that, like kuna hiyo time between men and female, like value in value. The more a woman gets older, the more value ina reduce.
Yeah.
The more a man gets
Si ndio?
Hakuna walai Fina is here walai every day anakuanga mrembo.
older, value ina increase. Tell us now. Tuambie sasa
Mimi
Kwa nini mbona yeye
ukweli.
ni mzee.
apply?
As a woman.
Mimi ni mzee. Kwanza mimi najikubali, mimi ni mama.
Ah, hakuna.
Wacha atuambie as a woman.
Unajua kuna as a woman,
Ati as a woman.
Wacha atuambie.
kuna stage tukifika hatuwezi oleka. Hata msee akikuona anasema, "Eh, mi
Uongo walai.
Wacha amalize.
siwezi tembea na mtu kaa huyo."
Amezeeka.
Alafu sahii food tunakula nafanya mwili na grow haraka.
Aha.
So unaweza pata mtu ako 25 years na anakaa mama wa 60 years.
Kitambi, unfat, ako na tumbo iko na nini tatu hivi. Iko na layer tatu.
Yeah, sasa hiyo ndo challenge us ladies, but you men unaweza pata mtu ako 40 years still ako young na still anaweza manage a woman, not like us.
Kitu inafanya maana anakuwa valuable even at an older age ni kama uko na chums, unaona?
Hata woman. Hata woman mi huona boy Betty Kyalo.
But nyi wanaume mzeeki?
Unaona?
Betty Kyalo is going.
As a man ukose chums kama una dau. By the time unafika 30 umechapa.
Mark nilikuja na idea
Hapana.
Unasikia kudedi.
ingine.
Hakuna dem anakutaka.
Bora uko na ile nini, unaona hata kama una do, bora tu umejiweka vizuri like basic like kuoga, unaona kama kuoga ni kitu necessary.
Utajiweka aje vizuri bila do?
Alafu exercise. Wewe ukifika ile part ya Nisiongee maneno ingine hapa. By then you're over 18. Ukifika kwa ile maneno ingine ukiwa maybe uko best kwa hiyo part ingine. Hata kama una do unaeleweka.
Wacha nikwambie ukweli, hata Fina wewe unajua hii game, si ndio? As a man akiget older, yes, atakuwa valued na kenye ameachieve, si ndio? Woman, the more ukikuwa young ndo utakuwa valued, eh? Sasa hiyo utakuwa uko na value, your value will be high. Lakini mwanaume akikuwa hivi nini haezi kuwa valued. So value ya mwanaume, mi believe value ya mwanaume will grow na time, lakini value ya dem ina depreciate. So dem akifika kama 25,
Atisikia sasa huyu. Unaona huyu na mimi hata wa 25 hawanifurahishi.
to me
Mimi nataka wa 33.
Acha nisikie tena.
to me dem
Sasa mimi mwenye am attracted.
akifika 25 years, I consider kwa market amepita. By 23 you need to be
Hakuna. Sahii sisi tunajimaintain. In fact mimi nataka, niko 23 years sahii. Nataka nikifika ati age mate.
Ah, age mate. Walai
Well,
siko 20. Ai, hata nilikuwa najiweka
Huyu sahi inafaa kuwa unamuita mama.
nataka by the time nafika 30 I have my own money.
chini.
Na mimi nataka
Yo.
Correct.
nioe, mi sitaki mtu anioe anidate.
Unataka uoe?
Niko hapa kama
Nataka nioe.
Utaoa nani?
mama. Niko hapa.
Yo, siku hizi vijana wanataka
Wewe una
Atanioa.
kufugwa.
Kwa nini niko hapa? Why? Unaenda mbali kwa nini?
Siku hizi vijana wanataka kufugwa.
Kitu kingine yenye mimi nilisikia.
Walai.
Yeah.
Si ati I'm playing.
Umewahi proposal mwenye unasema umfuge?
Ngoja. Tulia.
I'm still young.
Tulia, tulia kwanza.
Basi hata mimi I'm still young.
I have a point nataka kumake. I have a point nataka kumake.
Niambie.
I was talking with my cousin mwenye pia like alipata.